The Catholic Church, and I don't hate Catholics.
Unabii kwa Kanisa Katoliki umetolewa tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2025 na Nabii Perezi Ndi kutoka katika nchi ya Cameroon.
I don't hate Catholics. I love them. And I pray that God will make it right because I've seen some Catholics begin to, some Roman fathers in the Catholic begin to change.
Anasema, silichukii Kanisa Katoliki, lakini nimeona kuna mgawanyiko, kuna mpasuko mkubwa sana unakuja ndani ya kanisa hilo.
I see some of them begin to go against the system the Pope have been teaching all this while. And in the future, you're going to see the Catholic Church
Niliona mapadri baadhi wakienda kinyume na Papa na mfumo wote wa Ukatoliki.
I'm telling you the future of the Catholic Church. In future of the Catholic Church, there shall be a in their future come.
Huko mbele kanisa la Roma litagawanyika vipande viwili. Nawaambia kweli leo, Roma itagawanyika siku zijazo.
There are 5 more popes left.
Wamebakia mapapa watano ndani ya kanisa hilo kuliongoza, na wengi wao watakaa muda si mrefu.
For the Catholic Church.
Hawatakaa muda mrefu maana yake.
And many of these popes
Papa aliyefata alipaswa kuwa ni Papa Luis Antonio na sio Papa Leo aliyepo sasa.
they will not last long. I'm telling you the future of the Catholic Church.
Mungu alikuwa na kusudi na Papa Antonio Luis. Mungu alitaka kufanya jambo kubwa la mageuzi ndani ya kanisa la Roma kupitia Papa Luis Antonio. Papa huyo Luis Antonio ni Mfilipino, lakini baraza la siri la makardinali ambalo ndilo linahusika kuwachagua mapapa lilifanya udanganyifu katika kura.
Let me tell you,
Badala ya kumchagua Luis Antonio, walimpitisha Papa Leo mwenye asili ya Latin America kwa sababu ya Trump.
the next pope was supposed to be Pope Luis Antonio. Pope Luis Antonio. And let me tell you the secret.
Hata hivyo, papa huyo hatakaa muda mrefu.
They went into the Vatican.
Anasema, sina uhakika kama Papa Luis Antonio atakuwa papa tena.
They did something. And they put Pope Leo.
Hivyo mpango wa Mungu kupitia Luis Antonio ndani ya Roma umebadilishwa.
Pope Leo instead of Pope Luis. Instead of Luis, the Pope Leo.
Baraza la makardinali la siri linalomchagua papa ndio waliochakachua kura.
According to God, God wanted to allow Luis to enter there. And something will have happened because God wanted to allow something to happen in
Ukombozi unalijia kanisa la Roma, na kati ya hawa mapapa watano, mapapa wawili watatoka katika bara la Afrika, yaani weusi.
Remember, even when a leader is in, God wants to use them. God can use them. And they are scared of what God is.
Ukombozi huo ndani ya Roma ndiyo utaleta mgawanyiko.
God can use you and trash you later.
Wengi watakataa na wachache watakubali.
God can use you and you see them. That's the bad thing about being used by God.
Vitu kama kuhubiri kama wanavyohubiri wachungaji, kama wanavyohubiri wainjilisti walokole, vitatokea ndani ya Roma.
So it's not just about to say, God use me. Because God can use you. So let me tell you something. Philippines, the Pope was supposed to come from
Kuombea wagonjwa, kukemea mapepo, kutoa unabii, kubatiza watu sawa na vile Yesu anavyotaka kwenye mito na sio kudondoshewa maji.
They cheated your country. They did something. This Pope called Pope Luis Antonio. Luis Antonio Tagle.
Utayaona haya ndani ya Roma.
He was supposed to be the Pope.
Wataacha desturi zao za awali.
But you know, conclave or whatever, like they do in the Vatican, they select and they do some votes.
Makanisa mengi ya Kiroma yataugomea utaratibu wa Roma na wataanza kufanya vile Wapentekoste wanavyofanya. Wataanza kubatiza mtoni.
And so there was something involved. I share much about it because many of you will not understand.
Sehemu ya mambo haya yanafanyika kwa siri sana kwa sasa katika baadhi ya sehemu za Afrika, lakini kutakuwa na mpasuko, mgawanyiko mkubwa sana ndani ya kanisa hilo.
But we see in the scenes, in the spiritual realm, what happened. Something happened during that time.
Mambo haya yote yatatokea kuanzia mwaka 2026 hadi 2032.
And they made this. And they
Hapo mpasuko mkubwa ndani ya Roma utatokea.
And I know why they choose Pope Leo.
Mapadre watakataa kufanya vile papa anaagiza, watatoa siri nzito za kanisa hilo.
But I'll just say, have you ever, I'm just going to end this like this.
Na baadaye atakuja papa mwingine na kusema mapadre wanaotaka kuoa na waoe.
Have you ever heard of a arrested? I'll just leave it like that,
Huyo ni mmoja kati ya mapapa wa Kiafrika watakaoongoza kanisa hilo.
I'm telling you this. This Pope that coming in power will not last long.
Huyo ataleta sheria nyingi sana, kanisa hazitapenda, hivyo watamuua, hatakaa muda mrefu.
So Pope Luis Antonio was supposed to be the Pope. And I saw this there's something God wanted to do.
Kati ya mapapa hawa watano, mapapa wawili wanatoka Afrika, mmoja ni Muasia na wawili watakuwa wazungu.
But the plan got shifted. The plan got shifted. I don't know if it's going to be the Pope next time.
Hata hivyo, anayetakiwa kufata madarakani baada ya huyu ni Muasia, lakini anaona watachakachua tena kura.
I don't know. Maybe his position was taken away. Maybe his position has been taken away.
Hivyo Mungu ataligawa kanisa hilo.
I don't see him again.
Mgawanyiko mkubwa, mpasuko huo mkubwa unakuja ndani ya kanisa la Roma mwaka 2026 hadi 2032.
But he was supposed to. But it was stolen from him. There's no proof that it's he came. Maybe about it. But we have proof spiritual.
Papa Leo pia hatafikisha miaka 8 au 10 katika utawala wake, na hao watano pia watakaofuata watakaa muda mchache zaidi, watakaopokea namna mpya vile Mungu ndiyo watakaopokea namna mpya vile ambavyo Mungu anataka, hao ndio watakaokuwa wamekombolewa.
So he was supposed to be the Pope, but then they went into the conclave and they changed it. So because I don't care so much about prophesying about the Catholic Church. They say, leave the Catholic Church alone. I prophesy for everybody, whether you are Catholic. Because it's influence on the people. And so they can either lead people in the right way or lead people the wrong way.
Mungu atawatenga mbuzi mbali na kondoo ndani ya Roma kwa mgawanyo huo ambao ndio ukombozi wenyewe.
That is why God gave us prophecies about it. Because they can either lead people the right way or lead people the wrong way. And so something happened to the Pope that changed his position.
Mapapa wawili wa Afrika wanaweza wakatoka katika nchi za Kameruni, nchi ya Ghana na Nigeria.
They manipulated the votes.
Mmoja mweusi watamuua kwa sababu ataruhusu kuoa mapadri na masista atawaruhusu waolewe.
And they put Pope Leo because Donald Trump to be like Donald
Wakatoliki wachache sana wataupokea huo ukombozi na wengi wataukataa.
Holy Spirit. It's a deep thing to be like a second Joe Biden to Donald Trump.
Mgawanyiko utaanza kwa kutoelewana kwa mapadri, mapadri kwa mapadri, mapadri kwa maaskofu, maaskofu kwa makardinali, makardinali kwa papa.
I don't know if anybody can understand. It's okay. Many of you still need to grow.
Mgawanyiko huo au kutoelewana huko ndiko kutakakoleta mpasuko na mgawanyiko ndani ya kanisa la Roma.
Many will not understand. So just leave it like that. But what he was trying to say, there's a lot of changes that will come in the Catholic Church.
Na wale ambao wataikubali njia mpya, namna mpya ya kumtumikia Mungu, watapokea Roho Mtakatifu na vipawa vingi vitashuka juu yao, vya kuhubiri, vya kuponya na kila namna.
I'm prophesying for the Catholic Church now. There's a lot of things that will come in the Catholic Church in the future. Revival is going to come in the Catholic Church. And it will separate the Catholic Church into two. It will separate the Catholic Church into two in the future.
Hivyo huo ndio unabii ambao ametoa mtumishi huyu, ya kwamba amezungumzia mgawanyiko mkubwa unaokuja ndani ya kanisa la Roma.
And the Catholic Church shall have, I'm seeing 5 popes that are coming again in the future. 2025 5,
Amezungumzia ukombozi ambao Mungu ameutuma kwa njia ya mgawanyiko ndani ya kanisa la Roma.
I'm seeing 5 more popes. 5 more popes coming in the future. 2 will be black from Africa.
Pia mapapa hawatakaa muda mrefu katika madaraka yao kuanzia sasa, kuanzia huyu aliyoko sasa Papa Leo.
We have 2 African popes. And so God was saying that pope that
Pia sio kila mtu ataupokea ukombozi huo, ni wachache tu, wengi wataukataa.
God gave him an instruction because if he was pope, he will have died in 2 years.
Mambo haya yatafanyika 2026 hadi 2032.
The African man. And so God gave an instruction that he should not be pope this year. That even if they give it to him, he should reject it.
Mungu anaingia hadi Vatican.
Because they were going to take his life.
Haya Nabii Musa alishawahi kusema kwenye video ya kuishinda miungu ya dunia, ikiwa ni Jerumani, Italy yani Roma, Marekani, Brazili au Misri.
But there is a pope coming in the future of the Catholic Church. I'm telling you guys what is going to change in the nation.
Miungu ya Amerika, ile Amerika Kusini, iko Brazil.
Come in the Catholic Church, and it's going to separate the Catholic Church into two in the future.
Miungu ya Afrika ipo Misri.
God is going to want to revive some of these Catholic churches that has been corrupted.
Miungu ya Ulaya iko Ujerumani na Roma. Miungu ya Amerika Kaskazini ipo Marekani.
And God will bring a revival many Catholic churches will reject it, but only few Catholic churches are going to receive the revival.
Nabii Musa alisema alipelekwa Vatican kuvunja miungu yote ya Vatican. Anasema alikuta majina ya watu wengi yamewekwa ukutani na sheria nyingi, siri nyingi zimebandikwa ukutani katika chumba cha siri.
And you're going to see some things. You're going to start seeing priests healing the sick, prophesying, casting demons, baptizing people the right way.
Akafanya kazi ya kufuta vitu vyote katika ukuta huo, yaani kuondoa na kuchukua baadhi ya vitu vya Vatican.
You're going to start seeing it around the world during that time. In the future, when the revival finally enters the Catholic Church, they will abandon the things.
Unakumbuka video hiyo? Unaweza ukaitafuta. Unaweza ukaandika kuangamia kwa miungu ya Brazil au Italy, au andika mshindi wa tuzo ya mbinguni.
They will have many priests in the Catholic Church will rebel against the leadership of Rome.
Utazipata video hizi, maana zinakaribiana sana.
They will start doing what Pentecostals do.
Unaona, kama hauko makini, hayo mabadiliko yote yanayokuja duniani, Ulaya, Vatikani, kanisa la Roma kuruhusu vitu vingi na kufanya Roma kuwa kama walokole.
They will start baptizing people in the right way. They start putting people in the right I'm telling you about the future of the Catholic Church. Part of it is already happening in Africa. They are having it.
Hizo kazi zote Mungu alishamwagiza nabii kuvunja miungu iliyoshikilia maisha ya watu.
They are having revivals are taking place. But the church is taking in the Africa and other areas of the world.
Kila mahali Mungu amemtuma nabii kutengeneza njia ya Kristo.
But there will be a division in the Catholic Church.
Ndiyo hayo, kuvunja miungu yote, watu waache dini zao wamtegemee Mungu ili waweze kuona uzima wa milele.
You will see a division very soon in the Catholic Church. Those things will start happening from 2026 all the way to 2022.
Nabii alisema njia ya Waislamu imeshikiliwa na miungu ya Misri.
To 2022. The great division start between the Catholic churches.
Nabii alisema pia katika miungu yote, miungu iliyokuwa na nguvu zaidi ya miungu mingine au kuliko miungu mingine ilikuwa ni ile miungu ya Misri.
There will be some priests that will stand against what the Pope is saying. There will be some priests that will stand against, that will expose a lot of things.
Yaani kama ni mechi utauliza ni mechi gani ngumu au ni vita gani ngumu, hapo ya kwanza ni Misri na ya pili ni miungu ya Ujerumani.
And then there will be a pope that will come, and he will say, if you're going to marry, you're getting married.
Kwa kuwa alipaswa kusafiri kwenda huko kupambana na miungu hiyo, lakini waliotumwa kwa sehemu hiyo ili nabii afike huko kuvunja miungu hiyo hawakusimama katika zamu zao katika huduma ya unyakuo.
I believe it was like, I think one of the African popes,
Ndiyo maana nabii amepigana na miungu hiyo akiwa hapa Tanzania katika maeneo mbalimbali kama Mungu alivyomwagiza.
he will bring laws that the Catholic Church will not And so that pope is not going to kill him when he comes to power during that time.
Miungu ya Tanzania alipambana nayo mwaka 2022 akiwa Bagamoyo.
He's still not going to because he knows the laws in the Catholic Church. The Catholic Church will not
Miungu ya dunia ya Ujerumani alipambana nayo mwaka 2023 akiwa Morogoro, katika milima iliyopo hapo Morogoro mjini.
The Pope coming after that. So one Asian pope will come to power, two black popes will come to power, two white.
Miungu ya Misri ndiyo ilikuwa ya mwisho amepambana nayo alipoambiwa aende Bukoba.
So this Pope Leo is a white already. He has come to power.
Baada ya kuishinda akaambiwa bado anatakiwa kurudi tena.
So there's one white that will come to power again, but I don't know when. But there's two black people that will come to power again as popes.
Unakumbuka maono ya mwezi wa 7 kuhusu Tengwa?
I don't know.
Nabii alizungumzia kuhusu Tengwa katika maono ya mwezi wa 7 baada ya kuonekana amefaulu mitihani yote hata kabla hajaifanya.
There's one Asian. So the next person that was supposed to come to power was an Asian. Somehow they manipulated it.
Vita zote hizo zilifanyika katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2025 vita hizo zimeanza katika mwili kuanzia mwezi wa 6 mwaka 2025. Alipoambiwa aanze kuzunguka huku na kule kupambana na hiyo miungu katika mwili, vita ya kimwili, miungu ni mashetani yaliyo ndani ya watawala ambao yanaendesha nchi na dunia kupitia viongozi wa juu.
So that's the future of the Catholic Church. The Catholic Church shall divide. God will cause a divide. He said, this divide in the church, God will do it.
Ndiyo maana nabii amekuwa kila anapokwenda anatumiwa watu, anatumiwa watekaji, nao wanatumwa na akina Samia na Kikwete kumteka, lakini hawajawahi kufanikiwa.
Remember what Jesus said? I have not come to unite, I have come to divide. What did Jesus say?
Maana yake Nabii Musa ndiyo mshindi wa vita ya miungu na Mungu, yeye amepewa kusimama.
I will show you that later. I'm going to post this as prophecy for the Catholic Church.
Tuachane na mambo haya. Yesu amemtuma mtu, amemtuma nabii kuvunja miungu yote hiyo kwa ajili ya uamsho kurudi kwake mara ya pili.
I need to post it later. I insult me. All of you, you Pentecostals,
Ndiyo maana Nabii Musa anasema hakuna uamsho bila Nabii Musa.
they call us Protestant.
Huko ni kujichekesha. Uamsho wa kuitikisa dunia ni kuja kwa Nabii Musa ambaye tayari anaonekana, ili watu wapate uhakika wa kurudi kwa Kristo.
My name is not a Protestant. I don't even know why they call me a Protestant. Okay, let me show you what Jesus said. This is what will happen to the Catholic Church.
Maana amesema kabla Yesu hajaja lazima atatuma Musa na Eliya. Mara ya kwanza alimtuma Eliya kama Yohane Mbatizaji.
You see a great divide coming to the Catholic Church in the future.
Nikuulize swali kidogo.
I'm going to post the video of the Catholic Church and the future.
Wewe mchungaji unaipeleka injili ya uamsho Ulaya, utaipeleka kuwahubiri nini?
Prophecy for the Catholic Church and the future. That's what I'm going to post.
Au nini kipya ambacho wewe utawafundisha hawakijui?
Some of your priests need to watch out because some of your priests were attacking me.
Ni elimu mpya na tarumbeta ya kuonekana kwa Nabii Musa amerudi tena.
Oh, this guy, don't follow this guy.
Hakuna zaidi ya hicho kitakachofanya dunia itikisike. Nabii ndiyo kapewa kuitikisa na kuangusha miungu yote ya dunia na kuzimu ili watu wakombolewe.
We are not scared of hell. I'm not scared of hell. You are not scared of hell. I'm scared to be
Nuru ya Kristo mnayoitafuta imepita kwa Nabii Musa.
Okay, let's read.
Kama mnatafuta uamsho wa Yesu kwa njia zingine, mmechemka.
Matthew 10:34 to 39. This is what is going to be happening in the Catholic Church from 2026 to 2032.
Mungu awabariki sana. Amen.
2026, 2032. There shall be a great divide in the Catholic Church. And Pope Leo will not stay long in power. A lot of people are thinking Pope Leo is going to stay long for like 8 years, 10 years. No, he will not see 10 years in as a pope. From Pope Leo moving on,